Bwana, kipigo cha goli 2-1 Young Africans dhidi ya Simba bado kinaendelea kuwahuzunisha mashabiki wa Simba. Niko na Mnandi JR. Mnandi, uko fresh?
Bana, mimi niko sawa sawa.
Uko poa?
Niko good kabisa.
Naona umenyong'onyea bara baada ya kipigo.
Wewe mwenyewe unaniona kwamba mimi ni mtu mwenye furaha kama ndo niloshinda siku ya jana.
Wewe una furaha tena umefungwa?
Jana mimi ndo nilishinda. Wao si walipewa tu kama walivyopewa Mamelodi kule South Africa.
Wao wanasema msimu huu wamewapiga 7-2. Ukichukua 7 ukatoa 2 inakuwa goli 5.
Inabaki 5. Ziko pale pale.
5 ziko pale pale.
Nilimsikia alikana.
Wanajiuliza sasa hivi waweke bango wapi?
Bango sasa tujiangalie, wanaweza wakaja kwenye vyumba vyetu ukutani wakaweka mabango.
Kwa nini Simba ikifungwa ni ya Mangungu, ikishinda basi Mangungu anasahaulika?
Ya wanasema ikishinda Mangungu anasaulika kwa sababu wana Simba wote wanahitaji ushindi. Sawa? Ndio kila kitu. Na kama ushindi unakuwa unaendelea, Mangungu angesifiwa kama viongozi wengine wa Simba waliopita. Sio wamesifiwa. Hivi kuna kiongozi anaweza kusema vibaya wakati timu inapata matokeo? Ipo duniani hiyo?
Lakini mngempa hata pongezi. Hatujawahi kuona mnampa pongezi Mangungu.
Tunampa pongezi kwa kigezo gani? Kafanya kitu gani bora?
Kwa
Kuchukua ngao ya jamii kule Tanga?
maana timu ikishinda mbona msemi?
Nimekwambia hapa. Ikishashinda ndio kitu tunachokihitaji. Lakini Simba inashinda lakini kwa kusuasua, haishindi kwa mwendelezo. Unashinda leo unakaa miezi mitatu hujashinda. Sasa unampaje mtu pongezi hapo? Yaani umenisaidia leo nimekula, kesho hujui nakula nini, umekaa siku tano ndo niletea tena msaada afu nitakwambia wewe mtu mzuri. Wewe unakuja kuninjoa unataka nife tu. Yeah. Anatoa msaada anatoa kwa mwendelezo, kile ulichoniletea kikiisha unaleta tena. Mimi nitakupongeza kila siku. Na nitakuombea usife. Na ukifa usioze. Si umenielewa hapo?
Kwa hiyo
Lakini kwa Mangungu hatuwezi kumpa credit hata hii moja. Tunaweka zero.
nipe sababu kwa nini?
Ndio maana nimekuanzia nimekwambia msingi mbovu, ndio maana nimezunguka kote. Yule tumemchagua sisi na watu wamekesha kumchagua Murtaza Mangungu. Sawa? Akiwa na Karua. Watu walipiga kura awamu mbili ambaye hajawahi kutokea toka Simba ianzishwe kwa mara ya kwanza. Watu wamekuja pale zaidi ya watu 2000 na wamekuja pale. Ukumbi umejaa na wametoka, wengine wamekuja wamepiga kura. Hilo ni jambo kubwa mno kwa Simba yetu, maana kuonyesha wana Simba wameamua, wametoka mikoa mbalimbali, wametumia gharama kubwa, wamelala kwenye mahoteli kwa ajili ya kumchagua Mangungu. Leo hii Mangungu anafanyia kitu mpaka wanalia mchozi wa damu. Uliona watu wanaojua jana wanalia. Sawa? GB 64 mdau wetu wa kwenye media kama sisi. Na jana nilimzungumzia sana, kawekwa ndani kwa sababu tu ametumia kauli kidogo sio sahihi. Sio kwenye mpira tu, kwenye sehemu yote ukishasema kwamba timu fulani tukikutana nao wakitufunga viongozi hawatotoka. Sema hata babako kwamba bwana wewe baba wewe umeshindwa kunipa hela kwenda shule leo. Nikirudi nyumbani hapo nakuja na wadau wangu leo. Wewe lazima nikupige panga. Wewe lazima uchukuliwe hatua na viongozi wa serikali ya mtaa pale. Kwa sababu tayari unamhatarishia maisha yule mzazi wako. Kwani unaweza kaja watu tofauti na hao waliokuwa hapo, kuna watu ambao hawampendi mzazi wako, watavamia na wao watamshambulia. Uone atakuwa na maisha gani huyo? Kwa hiyo kiusalama, kwanza watu wanasema Simba ndio wamempeleka ndani. Hawakumpeleka Simba. Wakawa wakitambua yule kapelekwa na jeshi letu la nchi kwa ajili ya usalama. Na ndio wamchukua kumpeleka kule kwa ajili ya uangalizi. Na leo nimesikia ametolewa, lakini hao ndugu zetu Kivula Mbumbe aka Gongo Wazi wamejifanya kujipendekeza kwenda kutoa msaada kumtoa GB 64. Hakuna aloambiwa wakamtoe. Sawa? Ili kujipendekeza kwao, kwa sababu saizi wanasifiwa sana kila kona mpaka vichochoroni.
Lakini ninyi
Si ndio? Lakini cha maana hakuna. Sawa sawa na miruzi mingi na mpoteza mbwa. Nimesikia sana, nimeona posti mtandaoni kwamba tunachangishana wananchi tukamtoe. Nyewe mnaweza kwenda mkuchangisha hela mkamtoe GB 64. Na kati nyewe mechi zenu tu viwanjani mpaka mpewe tiketi bure ndio mwende uwanjani. Mna hela gani nyinyi? Hivi unalielewa hilo?
nimetoka kuzungumza na meneja wa GB 64.
Ya.
Amekiri ya kwamba Young Africans wakiongozwa na Mwalimu Yanga wameshughulika kwenye hili swala. Nimemuuliza kuhusu mashabiki wa Simba, anasema bila kuficha hakuna shabiki wa Simba aliyekwenda. Huoni kama mnamtenga mwenzenu?
Hapana, hatujamtenga. Yule unajua nikwambie kitu. Yule hajakamatwa na Simba unajua. Kakamatwa na jeshi la ulinzi la usalama wa nchi yetu ya Tanzania.
Naam. Lakini kwa nini hamjaonyesha ushirikiano?
Hatuwezi kuonesha ushirikiano, hatujamkamata Simba. Tulisubiri leo ni weekend na tunajuaga kule kunafunguliwa Jumatatu, leo ni Jumapili. Umeona bwana? Kwa hiki alichokifanya ina maana ile kama ni onyo. Ina maana ili ajue hata kesho kwenye kuzungumza kwenye media asizungumze vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya watu wengine. Sawa, huyo mtu hatumtaki, lakini huyo mtu hawezi kutolewa kwa bakola. Yule tumemchagua, tumetumia gharama zetu kwenda pale, tumeacha muda wetu tumepoteza. Lazima tumpe heshima yake, tumtoe kwa utaratibu. Sio kurupu tu kamtoe Mangungu. Yule kachaguliwa na wanachama. Mode huyu yenyewe hawezi kumuondoa yule.
Unaungana mkono na GB 64 kwa kile alichokuwa anakizungumza?
Kipi?
Kila maneno yote ambayo ameyazungumza kabla ya mechi ya dabi.
Maneno mengine yote aliyozungumza alikuwa yuko sahihi. Ni maneno anazungumza na mashabiki wa Simba kokote mchini. Mpaka kwenye mashimo ukifungua machemba hayo akitoka tu anaongea neno hilo hilo. Sijui umenielewa? Anaongea neno hilo hilo tu. Lakini kuna kauli katumia tofauti. Hiyo ndio inayomfanya achukuliwe.
Ukiachana na hiyo kauli, mengine yote yako sawa.
Yale sahihi
Uko pamoja naye.
naye. Ili hata jana nilimzungumzia kabla ya mechi na baada ya mechi. Amechukuliwa kwa sababu ni hasira. Hivi GB 64 wa leo si yupo muda mrefu?
Na nasemekana ameonyesha kadi yake wanachama, mimi sijaiona kwa sababu watu nasikia wanamshutumu ni mwananchi. Kwa tukio hili lililotokea, sawa, wana Simba wapo ambao waliokuwa wanashutumiwa yule ni mwananchi, wanakiri kwamba kweli yule ni mwananchi kwa sababu wananchi ndio walioingia kule kwenda kumtoa. Kwa hiyo inamsababisha yeye brand yake kuanza kushuka.
Kwani wananchi wameitwa au wameenda wenyewe? Kwa nini nyinyi hamjaenda?
Kwani sisi tunajua kama wameitwa au wameenda wenyewe? Inawezekana kuna mtu kashindikizwa kwamba wewe twende tukamtoe. Inawezekana wao wanajua yule kawekwa kwa sababu gani. Inawezekana wao walimtuma aongee ile kauli. Huwezi jua. Inawezekana wao wamemtuma aongee ile kauli kwa sababu tayari nasikia kashaanza kushutumiwa kwamba wewe ni mwananchi. Leo hii anatoka viongozi au mashabiki wa klabu hiyo wakubwa wanakuja wanakuchangia wanakutoa. Na kati wao wenyewe watachangiwa tiketi kuingia uwanjani. Kama kweli walikuwa na hela, si wangekuwa wanaingia kwenye mechi zao za kimataifa kwa hela zao? Sawa, mimi naona kuna jambo linaendelea, maana kile kinachohisiwa kinawezekana kikawa na ukweli kwa sababu majibu tayari yanaanza kuonekana. Hajaja watu wa Simba na mwenyewe kakili hajaja watu wa Simba. Wanaonekana wamenitenga, wanakuja watu upande wa pili na wewe tayari ushashutumiwa kwamba wewe ni uko, unawezekana ukawa upande wa pili. Je, kwenye hili unaona tayari kuwa na ukweli? Sio, unanielewa?
Wewe unasimama upande gani?
Nani?
Wewe kama wewe.
Mimi niko 50-50 kwa sababu siwezi kudhibitisha kitu moja kwa moja kwa sababu sina uhakika nacho. Unaomba siku zote anaotoa ushahidi ni yule aliyekuwepo eneo la tukio. Wewe inawezekana uko Mbagala ukitokea hapa ABC ukatoa ushahidi. Hiyo polisi hamna wala sehemu yote hamna hiyo.
Hivi shabiki wa Young Africans umepata shida akaja kukusaidia, watasema wewe ni mwananchi?
Kunisaidia sio shida. Shida tayari watu washaanza kukuwekea ulakini.
Na wewe watu wakiwekea lakini na maana wewe ni Young Africans.
Nisikilize kwa makini, hata mimi hapa nikiwekea ulakini, afu wananchi wamekuja wamenitoa. Maana tayari inaonekana kinachosadikika kinaonyesha kwamba kama kina ishara ya ukweli. Sawa, yeye kweli walimfuata kwenda kumsaidia na tayari akishashutumiwa yeye ni upande wa pili. Angekubali kuvumilia siku ya leo, naamini viongozi wa Simba ni waeledi. Nilizungumza toka jana. GB 64 atatoka. Viongozi wa Simba ni waeledi kwenye masuala kama hayo, hajawahi kumwacha mtu wao kule. Atatoka baada ya mechi kuisha. Na maana leo ni Jumapili, ni weekend, angevumilia tu. Watu wa Simba wangeenda, akiwa shaona tena hao gongowazi wamejipendekeza. Mtu wa Simba hawezi kwenda, hata ungekuwa wewe unaenda. Wewe unaweza kukutana na gongowazi?
Mimi naenda
Nani? Kwa wewe wa media unaenda. Kwa sababu mpaka leo wewe hujulikani timu gani.
kuonesha upendo.
Ila sio mimi.
Kuonesha upendo unaweza kwa support timu pinzani, sio?
Upendo hauko hivyo hata siku moja. Hata hao wote wanaotoa misaada watoe hivi.
Wewe kumpa msaada labda mcheza shabiki wa Young Africans ni dhambi?
Sio dhambi, lakini wakishakuwekea ishara za kukuwekea kwamba wewe unawezekana timu fulani, afu watu wamekuja kukutoa, angekataa. Yaani ingekuwa mimi nikwambie, mimi leo ningekubali kulala tena Central. Mpaka kesho naamini viongozi wangu wangekuja kunitoa. Ndio angekuwa sahihi, lakini kakubali kuja kudhaminiwa kutolewa na wananchi wakati wao tiketi wanachangiwa kwenda uwanjani. Hela wanatoa wapi hao? Hapo lazima tutafakari, alokuja kuwatoa hapo sio washabiki. Hapo maana ni GSM viongozi wameenda kutoa hela ili atoke. Mashabiki wana hela kumtoa GB 64. Wewe unafikiri Central pale anaweza katoka kwa 10,000? Ni kituo kikubwa kile. Sawa, katika kanda ya Dar es Salaam. Kile ni kituo kikubwa kinaheshimika, viongozi wengi wakubwa wanapelekwa pale. Hawapelekwi vituo vidogo vidogo hivi. Sawa? Alafu unafikiri wameenda kutoa shilingi ngapi? Wametoa hela nyingi kumtoa. Sasa mshabiki huyu ambaye hata pale jana anakuja anasubiri sisi tulikuwa pale, watu wa Simba tumtolee hela ingie uwanjani. Leo akamtoa GB 64 anaweza? Hiyo haimaanishi kwamba ishara kwamba kweli yule yuko upande wa pili. Kwa hiyo kafanya kosa kwenye hilo, simsupporti. Mimi ningekuwa mimi leo nisingetoka, ningesubiri watu wangu wa Simba ndio wangekuja kunitoa. Kwa sababu yule hajakamatwa na Simba, kakamatwa na serikali.
Kwa wewe bila chenga unamkataa GB 64.
Bila chenga kwa 120% kwa alichokifanya leo. Jana nilizungumza sana, kauli kweli kateleza, kawaida kwa binadamu. Hakuna mwanadamu aliyokamilika. Aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa, hata hiyo mitume pia haikukamilika. Kwa sababu ile imeumbwa na Mwenyezi Mungu na binadamu kama sisi. Sawa? Mkamilifu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa kitu ambaye kakifanya jana kateleza, na alichokifanya leo kateleza tena mara 10. Kwa sababu tayari watu wanafuatilia kwenye media na kaujiwa akasema watu wa Simba hawakwenda kumsupport. Ni kweli siwezi kwenda kukusupport Gongowazi washakuja. Na wewe ushaisiwa wewe Gongowazi afu unakubali hao kutoe. Si hatuna hela. Klabu gani ya utajiri inaongoza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati? Sio Simba. Bilioni ngapi? Bilioni 8.9. Sisi tushindwe kwenda kumtoa GB 64. Tutaenda kutoa milioni ngapi pale? Hata wangesema milioni 10 sisi tungeenda kesho tungeenda kumtoa.
Hata
Hata ingekuwa milioni 10 kumtoa pale Central, sisi tungeenda tungetoa kwa sababu kile ni kituo kikubwa. Lazima tukiheshimishe. Tutaacha pale bado watasaidiwa mambo mengine. Wapo watu watasaidiwa kupitia pesa hiyo. Yeah, kuna mafaili yatakao kununuliwa, muona bwana. Yatanunuliwa kwa pesa yetu. Sisi tunajua. Nilisema toka jana mapema kwa sababu hawa wataweka mabango kwenye vyumba vyetu, sio barabarani tena. Hawa silembukeni wa matokeo. Kwa sababu kumfunga Simba akiwa kwenye ubora alafu unampiga nje ndani ni faraja kubwa, ni sherehe kubwa kwa wananchi. Na wapongeza kwanza. Ni jambo kubwa ambalo wamelifanya, ambaye ni ngumu kwa mtu mwingine kufanya. Kwa hiyo nawapongeza kwenye hilo. Sababu walitupiga 2015 16 nje ndani, tulifungwa jumla magoli 4 bila Simba kupata goli. Lakini msimu huu tuko bora, wametupiga 5-1. Na wametupiga tena goli 2-1. Ukijumulisha maana unakuta goli 7-2. Ukitoa zinabaki zile 5 bado zipo. Ya, haina ubishi. Kwa hiyo nawapongeza kwenye hilo.
Wana Simba ni wanyonge mbele ya Young Africans.
Sio wanyonge. Tunajua unyonge wetu unasababishwa na nini. Wakamwambia jana sisi tulishinda. Ila wao wamepata matokeo kama walivyopata Mamelodi pale South Africa. Sisi nimekataliwa goli halali.
Sawa? Limekataliwa goli halali. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tulishinda jana. Hata ukiangalia lile goli la yule bwana wao Gwede, lile babu lile zito zito kama gunia la chumvi, lile goli lilikuwa ashazidi kabisa.
Lakini kawafunga bwana.
Na kakubali kafunga, si ndio goli la nini Arajiga? Si ndugu yao Arajiga si alifungiwa nusu msimu.
Mlisema wamepigwa.
Mechi yao na Azam au umesahau?
Mlisema wamepigwa, sasa amewaonesha.
Wamefanyaje?
Mlisema wamepigwa kwa Gwede, sasa kawafunga.
Kutufunga si goli la kupewa na Arajiga. Sasa mimi nitamsifu nini? Mimi namsifu Aziz Ki pamoja kaekewa kwenye maji. Kapola mpira huku kwa kaze na kaenda kafanya yake.
Mimi najua Mnandi ni mtu wa football.
Ya.
Hebu zungumza fact kuhusiana na goli la Gwede.
Goli la Gwede sio sahihi. Ukiingia hata wewe kwenye mitandao unaona wamechora kabisa. Kwani hata sisi tunavyofunga magoli sio wanacholaga? Majibu sio waliyaona huko. Umeona bwana? Majibu umeona kwamba ile goli sio sahihi. Mara ngapi inatokea mtu anaweza kasukumwa nje akadondokea kwenye box watu wakafunika. Kwa hiyo na wao jana goli walitufunga sisi. Lile la pili sio sahihi. Mechi ya jana napiga ni sare ile. Ila kwa sababu mwamuzi kashatoa matokeo, haina shida, wameshinda na mimi niwapa pongezi.
Nini shida ndani ya klabu ya Simba? Mnapoteza mechi ya pili mfululizo.
Na sio mechi ya pili tu, maana tukizungumza kwa mfululizo nadhani itakuwa mechi kama ya 4 kufungwa sisi hapa.
Amini kwa Young Africans peke yake
Haya, kwa wananchi, kwa hawa gongo wazi. Hapo sasa nimekuelewa, kumbe zungumzia gongo wazi. Kinachofanya tupoteze kwa gongo wazi ni kitu kimoja tu. Hata jana nilizungumza sana na media nyingi pale usiku baada ya mchezo kutamatika kwamba kinachotuumiza ndani ya Simba ni kitu kimoja tu, sio vitatu wala vinne. Watu huja wanagonga nyundo sehemu nyingi sana. Hizo zote zinasababishwa na sehemu moja. Nyumba siku zote haiwezi kuwa bora kama msingi sio bora. Ubora wa nyumba unaanzia kwenye msingi. Kwa hiyo msingi wetu saizi umeteteleka. Tumempata fundi bwana, njoo tuboreshe nyumba yetu, tumevunja tunaanza upya. Kwa hiyo kaongeza msingi, ule wa mwanzo kaongeza kidogo. Sasa kuongeza mchanga umekuwa mwingi kuliko kokoto na sementi. Kwa hiyo sasa hivi nyumba yetu tayari inaufa kila kona. Sasa itakuwa bora hiyo? Haiwezi kuwa bora. Sasa watu wamenielewa, msingi wa kwetu sisi ni wa nyumba, si unaujua?
Kuna watu hawajakuelewa bwana.
Watu hawajanielewa. Narudi sasa huko nimetoa kwa mifano kwa sababu huwa napenda sana kutoa mifano kabla sijaja kwenye hoja ya msingi. Manake msingi tunazungumzia mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sio mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi kateuliwa hata saa 8 usiku ukimwambia wewe nenda kalale nyumbani na familia yako anaondoka. Mimi nimekuteua. Una mamlaka gani ya kugoma? Lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba ndio mwenyekiti kachaguliwa na wana Simba, wametoka mikoani, wamesafiri kwa gharama zao. Tumeshinda kutwa nzima mpaka usiku kumchagua mtu pale, lakini mwisho wa siku anachotufanyia sio kitu sahihi. Ndio maana nimekwambia msingi wa Simba umeharibika, nyumba tulivunja, tunafanya maboresho. Lakini sasa fundi tulompata wale wa sasa hivi kaeka mchanga mwingi na sementi ndogo, kokoto zinaelea ufa kila kona wa ile nyumba. Unatoboaje hapo ndugu yangu? Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Na hao wanaonifuatilia sasa hizi watakuwa wamenielewa kwenye kipande hicho. Tuko pamoja? Ya, hiyo ndio shida ya Simba ilipo, hakuna sehemu nyingine.